Kwa jina naitwa Omari Said Salum Tebweta Mgumba, ni mkazi wa mji wa Mlowo, wilaya ya Mbozi, mkoani Songwe, lakini pia ndio mkuu wa mkoa wa Songwe. Ustazi, nimejifunza vitu vingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama Mwenyezi Mungu anavyotuagiza na kutuasa na kutuletea mwezi huu. Ni lengo kubwa ni kwa ajili ya rehma zake Mwenyezi Mungu, na hasa kumsujudia na kuzidisha ibada, na hasa kuishi Uislamu unavyotaka na Muislamu anavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo nilichojifunza cha kwanza ni ukarimu. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu tulizidisha ukarimu wa kualikana majumbani kwetu, kukaribishana, kula pamoja na kufanya pamoja. Lakini pia kuoneana huruma kwamba ndani ya mwezi huu mtukufu wa Waislamu tumetoa sadaka nyingi kwa wale wenye uhitaji. Kwa hiyo ni kumuonea huruma shida ya mwenzako, tumechukua kama shida ya kwako. Lakini pia hata tendo lenyewe la kufunga, unapofunga huli kitu chochote, unajisikia hata mtu mwingine akikuomba kitu unaona hii saumu ninayoipata ndio yule mtu ambaye wakati mwingine ananiomba kitu kwa ajili ya kula, namna gani anaipata. Sababu hapa Mwenyezi Mungu asingeleta saumu, wakati mwingine kuna matajiri hata njia wasingeijua inafanana nini. Kwa hiyo tumejifunza mengi, lakini hasa tulichojifunza ucha Mungu kwa ujumla wake. Ndani ya mwezi huu Waislamu tumekuwa wacha Mungu zaidi, na imani yangu kwamba hata baada ya mwezi huu kwisha tutaendelea kuwa wacha Mungu, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na kutenda mambo mema ambayo yanampendezesha Mwenyezi Mungu. Changamoto kubwa ambayo tulikuwa tumeipata kama ya kitaifa ni hii ya mfumuko wa bei. Gharama ya vyakula vilikuwa imepanda sana na gharama ya maisha imepanda sana. Kwa hiyo Waislamu na Watanzania kwa ujumla, ambayo ilikuwa ni changamoto, wengi walikuwa wanashindwa kumudu katika hilo, ambayo ni hiyo. Lakini changamoto zingine ni za kawaida, kukutana kwamba katika mambo wakati mwingine yale ambayo yanakataza usifanye ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini unaweza kukutana na mitihani njiani, lakini kwa sababu ni imani yote tunaweza kuishindwa mpaka tumefikisha kufunga kutimiza somo. Ninacho ushauri wangu kwa Waislamu wote, mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikuwa kama ni tuko chuoni kwenye mafunzo ya kuchuma rehema, lakini kuishi maisha mema ya kumpendezesha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya mwezi huu kwisha, ni wasihi Waislamu wenzangu, ni waase Waislamu wenzangu na nijiase mimi mwenyewe kwamba tuendelee kuishi maisha mema yanayemtukuza Mwenyezi Mungu, yanayekataza mabaya, tuache kufanya mabaya, tufanye mema ambayo Mwenyezi Mungu ambaye ametuelekeza.